Umepewa fursa sasa, umekutana naye, je, huyu hapa. Unaweza nini cha kumwambia cha kwanza ni kabisa umekutana naye huyu hapa?
Jay au Ben Pol?
Ben Pol.
Ben Pol. Nitaanza kuimba kwanza nyimbo yake.
Umpige yake moja kwanza, unamuonyesha kwanza.
Taimba yake. Naikubali kila siku
unapoamka,
napoianza siku mpya, nashukuru Mola kwa kunilinda. Nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami siku wataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu.
Yes, safi sana, safi sana bana. Leo tupo na Chris Melody ya. Nafikiri lazima mnaisikia mwenyewe of course, yeah. Tukasema jamaa lazima tumfuate. Hiki ni kipaji kikubwa sana of course kwa hapa Dodoma, ni mzao wa Dodoma of course. So kwa wadau ambao tunafuatilia burudani ama tunasupport burudani, ni wakati wa kuweza kusupport hiki kipaji say, tusupport hiki kipaji, twende kwenye social media zake pale. Nafikiri bila shaka platform zote anatumia Chris Melody. Yes, twende tukasupport pale, una subscribe, una like, utakuwa umefanya jambo kubwa sana of course. Sasa nafikiri tupe ladha ya nyimbo yako.
Nyimbo yangu.
Nyimbo yako moja.
Sawa.
Yes.
Mimi na nyimbo yangu ya Struggling.
Yes.
Ni nyimbo ambayo nimeandika baada ya kuingia first year. Ni nyimbo ambayo imechukua best song of the year kwenye UDOM Talent, UDOM Awards. 2025, 24, 24, 5.
25. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kidogo inahusiana na kupambana.
Okay. Ndio maana ukaita Struggling.
Struggling.
Okay.
Naweza nikakuuliza.
Naam.
Kwa nini struggle?
Struggling kwa sababu mimi kipindi nafika chuo niliamini sasa ndo wakati wangu wa kupambana. Kwa sababu huko nilipotoka, unajua ile kujulikana kishule shule na nini haitoshi pia. Lakini ukija chuo, mimi niliamini chuo kuna uwanda mpana sana. Kwa ya kufanya kitu na watu wakakijua na wakaki appreciate. Kwa hiyo nilivyokuja nikaanza nikasema kwamba nianze nitoe nyimbo moja kwanza. Ya, kwa hiyo nikatoaga nyimbo ya Struggling ikielezea nini mapambano. Mapambano yangu mimi na pia kwa mtu yoyote yule.